Fundi mchundo lazima ahakikishe kwamba at least kwenye wiki mara moja, mara mbili, mara tatu haachi kufika hapa. Msipofanya hivyo mmeliwa. Itakwenda jengo litajengwa, litakumbuka, litapiga crack. Ndio kizaazaa kitaanza hapa, alafu ndio tutakimbizana humu ndani bila mpangilio. Hawa wote ni kuchota wote na kusukuma ndani wote. Wote unaweka ndani. Ndicho kitatokea hapa. Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanye unajikuna. Jifanye unajikuna. Alafu uone, jifanye tu kwamba unajikuna hapa. Kwamba hii kitu uliyotuambia yote haina maana hapa. Hii hapa ni nini kinachojengwa hapa?
Maabara. Maabara.
Ni maabara. Na mna hakika na hizo ramani. Engineer,
Tuna uhakika nazo Mheshimiwa Mkuu.
mimi nasema hivi, nakuuliza maswali hapa kwa sababu wewe unaweza ukasema hivi hapa ukasema una hakika nayo, umeziona kwanza?
Nimeziona.
Umezidownload au umeletewa zile ambazo ni hard copy au umepataje hizo ramani?
Kimsingi zililetwa kama soft copy.
Kimsingi ulipokea wewe?
Alipokea DMO tukaziprint.
Umeziona wewe engineer?
Niliziprint.
Nataka umeziona.
Ndio.
Kwa hiyo umeziangalia na ukajihakikisha kwamba ndizo zenyewe.
Nimeziona. Ndizo zenyewe kama tulivyotekeleza.
Usianze kusema kama zilivyotekeleza. Mimi nakuuliza ramani zinazotumika hapa ndizo ramani zilizotolewa na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Ndio Mheshimiwa.
Hii ndio ilijengwa.
Nipangie matofali hapo chini.
Leteni tofali.
Leteni tofali, panga hapo chini.
Chukua matofali huko.
Ile pale, lile pale leteni hapo.
Hii maabara sawa. Hii structure ndio kama ile kule.
Angalia. Panga hapa. Panga hapa. Panga hapa.
Laza. Laza.
Nipeni tofali moja lililoko hapa ambalo limewekwa.
Tuingie tu eh.
Hilo. Nasema angalia, angalia kule, angalia kule. Hilo la katikati hapo.
Basi.
Hilo lingine, ile linalofuata, ile lingine, hilo. Unaona eh? Yanaachia eh?
Kwa itabidi mtandike nani mpya eh?
Nipe.
Hapo wazi. Haya sasa.
Nadhani nikiangalia kwa maana lenyewe lingekuwa mchanga.
Yeah.
Unaona eh? Au tutesti tena mara ya pili. Tafute lingine. Tafute lingine. Leteni tofali lingine. Na wewe kabisa hivi ndivyo unavyotakiwa ufanye. Kwa sababu utasomeshwa hapa. Ukiona alikutawanyika ili kiasi hichi.
Ugumu.
Afu ni gumu. Hapo sina tatizo napo, niko vizuri, hapo sina tatizo napo. Kwa sababu ukiangalia ninavyokwenda kama unavyoona pale bado liko fit. Twende mbele. Songe mbele. Nipatie ni tape measure. Hiyo tape measure yako haifanyi kazi? Haya, hapa tulipo hapa tuko kwenye nini? Jengo ni jengo gani hili? Maabara, si ndio? Haya, engineer, tuonyeshe hapa hii kwenye ramani yako ni wapi? Kwa hiyo kitabu hiki hapa kilichoko hapa engineer yeye hajawahi kusaini hapa.
Yupo huyu anayekujaga hapa ambaye yupo site msimamizi.
Nasema hivi, wewe mimi sizungumza habari nayo.
Mimi sija saini.
Wewe ni nani hapa? Katika hii halmashauri wewe ni nani?
Ni engineer
Kazi yako ni nini?
kusimamia.
Sasa kwa iweje saizi wamefikia hatua hii, wewe engineer hata siku moja hukuwahi kufika hapa?
Nilishai kufika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kitabu cha wageni hiki hapa. Unasikia? Sasa wewe umesema umewahi kuja hapa. Mimi nataka nione ulikosaini. Umesaini wapi? Lete kitabu kile kinachotolewa maelekezo. Leteni hapa. Tatizo ni hili.
Mtu huyu ndiye jicho la halmashauri ya wilaya ya Igunga. Ndiye anayetakiwa awe kwenye site hapa, ili kila hatua tunaokwenda hapa awe anaangalia kwamba hatua hii ni sasa. Ni kweli kwamba kama injinia hawezi kuja hapa kila siku, anamweka hapa fundi mchundo, anakaa hapa, ndiye jicho lake kila siku, ana cross check naye. Hajaja hapa. Kwa hiyo hizi kazi zinajiendea hapa, zinaendeshwa na vibarua. Kesho ukuta unakata crack hapa. Huyu bwana kaketi Igunga hana habari. Namuuliza unakuja, anasema nakuja. Leta kitabu cha wageni, hakuna kitu. Anasema huyu kimsingi, leta logbook, leta kitabu cha kutoa maelekezo, leta hapa. Ndio watu naosema hawa kwamba hatufai hawa. Wewe kituo kinajengwa huku kwa gharama sasa hivi wameshafika milioni 200 na injinia wa wilaya hajafika hapa, hana habari. Watu wa Igunga, naomba mnisikize vizuri. Mkurugenzi mtendaji unisikize vizuri. Huyu ni mtu muhimu sana katika ujenzi unaendelea hapa. Ndiye injinia wa wilaya. Hakuwahi kufika hapa. Anangoja mpaka tutoke Tabora tuje hapa kumwambia hivi, nenda kafanya kazi ambayo wewe umeajiriwa. Anatusaidia nini? Injinia huyu anatusaidia nini? Nimesema Tabora, nimerudia, nimerudia, nikawakumbusha, nasema mainjinia hao waondoe kama hawapo. Sasa unasimamia nini wewe? Kazi yako ni nini? Na unajua kabisa kwamba wewe ndio umesomea mambo haya. Hawa wakikorofisha hapa karibu hapa, wewe ndiye tunayekuuliza hapa. Hujawahi kuja hapa. Umekuja leo kwa sababu umesikia mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa inakuja hapa, ndio unakuja. Ushahidi huu hapa. Tumekuambia tuonyeshe signature yako wapi? Leta kile kitabu. Hakuna, hakipo sio? Kwa hiyo hiki kitabu hakipo hapa.
Hiki utakiwa uweke
Hey, come on man. Nataka nisikie hii. Hapa akitoa maelekezo kwanza haji, kitabu hakiko. Kitabu tunakwenda kamati ya ulinzi na usalama. Nikienda mahali mnakuta kuna kitabu mnachotoa maelekezo, tusije tukarukana mbele ya safari.
maelezo.
Hakipo. Anayesimamia hapa sasa ni nani? Kwa sababu wala ningemwona anakuja mara moja mara mbili hapa ningejua kwamba hii kazi inasimamiwa. Kesho ukuta unakata crack. Tunabaki tunashangaana hapa. Tunakwenda kule hatujui hii nani. Huende ikawa tumefluke pale. Na ni injinia wa wilaya. Hafanyi hii kazi, hana habari. Nimeuliza hapa tape measure. Tusomee hapa. Hawezi kujua hata ukurasa wenyewe tunaanza hapa tulipo tuko hapa. Hapa.
Tuko kwenye jengo la maabara mheshimiwa.
Haya, huu ukuta hapa tuonyeshe ni ngapi hapa? Tuonyeshe.
Hapa ni mita 14 hapa kutoka pale mpaka pale.
Pima.
You wait. Leta hiyo tape measure. Iko sawa huku.
Imekatika, tunatoa mita 1.
Ngoja basi. Umetoa?
Tunaondoa mita 1 iliyokatika hapa, tunashikia hapa.
Hii ni ngapi hapa?
Hapa tunashika kwenye mita 1 hapa. Tunakuwa ina maana kama ni 14 tunasoma 15.
Wewe wale watu wa mkoa wale tuliokuja kutoka mkoani, angalieni huko watatusomesha hapa sasa hivi msiangalie. Soma kwenye hiyo karatasi ni ngapi huko makamanda, someni. Nyanyua juu, pita kwenye ukuta hapa juu. Ngapi huko? Soma hiyo. Engineer, soma wewe engineer ule. Yeah? Kwenye karatasi imeandikwa ngapi hapo? Dr. Kamba, angalia hapo. 15.4. Hii ngapi? 15. Hii. Soma hapo kwenye ramani inasema ngapi? Ndivyo inavyosema.
Tumetoa hii moja ambayo ilikuwa imekatika huko.
Wewe unajua kuna moja tumetoa huku. Eh? Ndio nimeshikilia hapa. Kwa hiyo zimebaki ngapi? Soma kwenye karatasi 9.4, soma kwenye ramani, soma kwenye ramani. Kwa hiyo sasa hiyo ni 8.4 kwa sababu huku tumeondoa moja. Mbona mnasema 9.4? 10.4. Ukiminus hiyo moja, soma kwenye ramani.
Wewe angalia huyo engineer huyu ndio huyu hapa tunagombana naye hapa, atakuingiza mkenge hapo. Eh? Naam. Kwa nini kusikiliza huyo atakusomea hapa, naweza kusomea najua kizaazaa kimeanza hapa. Ile nondo ngoja kidogo, kuna kitu sasa tujaangalia hapa. Nipe size ya nondo hapo, hiyo inayopanda hapa. Kamata hii. Njoo hapa, hii imesema ni size hii. Hii hapa, hii. Nisomee huko kwenye ramani. Engineer, nitafutie hii kitu. Hii chuma hii. Size ipi? Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku. Nataka unisomee hapa, nataka ujue hizi chuma size gani nimesema kwenye ramani huko. Si imeonyesha hapo kwenye BOQ. 9.4, soma kwenye ramani, soma kwenye ramani. Kwa hiyo sasa hiyo ni 8.4 kwa sababu huku tumeondoa moja. Mbona mnasema 9.4? 10.4. Ukiminus hiyo moja, soma kwenye ramani. Wewe angalia huyo engineer huyu ndio huyu hapa tunagombana naye hapa, atakuingiza mkenge hapo. Eh? Naam. Kwa nini kusikiliza huyo atakusomea hapa, naweza kusomea najua kizaazaa kimeanza hapa. Ile nondo, ngoja kidogo, kuna kitu sasa tujaangalia hapa. Nipe size ya nondo hapo, hiyo inayopanda hapa. Kamata hii. Njoo hapa, hii imesema ni size hii. Hii hapa, hii. Nisomee huko kwenye ramani. Engineer, nitafutie hii kitu. Hii chuma hii. Size ipi? Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku. Nataka unisomee hapa, nataka ujue hizi chuma size gani nimesema kwenye ramani huko. Si imeonyesha hapo kwenye BOQ. Watu wa mkoa nisaidie kusoma hiyo. Tunataka kujua size ya hii chuma hii iliyotamkwa hapo.
Haipo kwenye specification yenyewe. BOQ kwa.
Mmekuja na bills of quantity. You see? Unaona?
BOQ haipo.
Kwa hiyo hapa wanaweka chuma ni chuma.
Hapana, wanaweka according to
Hey, please, nataka tuzungumze na makaratasi yako haya. Sitaki kuanza kuniambia vitu vya kichwani hapa. Wewe ndiye engineer hapa. Tunataka tujue kama wewe engineer hujui kwamba ni size gani inayotakiwa hapa. Wewe hujui hapa kwamba tunahitaji size gani ya chuma hapa. Sasa tunakuwa na haki gani na ujenzi huu? Na huyu ndiye mtu wetu huyu. Haipo hapo.
Haipo hapa.
BOQ yuko hapo. Sasa wanafanyaje? Wanafanya fanyaje? Mimi jamani, naomba mnisaidie kidogo. Yaani kwamba sasa nini kinacho control? Wananchi nyie msio na wasiwasi. Mimi nakuja hapa kuwatetea.
Maabara imewekwa
Anajenga. Huyu ni engineer, hawezi kutuambia kwamba hii chuma inayotakiwa hapa ni size gani. Ana makaratasi hapo, hajui.
Si ya nani ya chuma hiyo hapo.
Ndio tatizo tuliona.
Usome. Wewe si ndio mtaalamu wa kusoma hizi?
ni 12 kilomita, ni 12 mm.
No, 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 no. I don't operate like that. Mimi sifanyi kazi hivyo. Nataka nione kwa maandishi hapa. Usiniambie vitu kutoka kichwani mwako. Na wewe ndiye msimamizi mkuu wa shughuli hii hapa. Ndio mainjinia wenyewe nawaambieni hapa, mnaweka mainjinia makanjanja hapa. Hawezi kusoma ramani hapa, hawezi kutuambia kwamba size hii ni size gani. Unakuja hapa, unakaa hapa, haji hapa kwenye site, haji kuangalia na ujenzi unaendelea, watu wanaweka chuma yote hapa, ndivyo mnavyoibiwa hapa. Baadaye tukuja kujenga hapo unakuta imekata crack. Kwani unataka uniambia kwamba nondo zote huwa ni size hii? Hajui engineer, hajui. Mnamweka wa nini huyu? Ile tape measure iko.
Yeah.
Hebu tucheki tuone. Tuondoe ile moja ile.
Ile kwa ndani.
Jumla.
9.93. Kwa hiyo ni 8.93. Soma kwenye ramani.
Ramani
Soma kwenye ramani. Soma wa mkoa, soma wa mkoa, mruhusu huyo. Iko sasa.